Ya Kati Hamida Khamis Musa amewataka watumiaji wa barabara ya Dunga kutumia barabara hiyo kwa uangalifu ili kuepusha madhara yanayoepukika. Tupate undani wa taarifa hiyo na Namala Suleiman.
Hayo ameyasema leo huko Dunga wakati alipokuwa akifungua barabara ya Dunga ambayo ilifungwa kwa muda wa miezi miwili iliyopita kutokana na kujaa maji yaliyosababishwa na mvua kubwa za masika zilizonyesha hivi karibuni. Amesema kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo kwa pamoja imeridhishwa baada ya kufanya ukaguzi na kuona umuhimu wa kufungua kwa hatua za utaratibu maalum na kuwekwa alama za tahadhari kwa watumiaji wa njia hiyo pamoja na kuwepo kwa askari wa kutoa mwongozo wa usalama barabarani.
Kamati ya usalama ya wilaya ilikuja katika kipindi kile, na kwa kuiona ile hali tuliagiza kwamba njia hii ifungwe, na kwa kushirikiana na mkoa tukaamua kuanzisha njia mbadala ile ya Mgeni Haji Kitumba, ambayo tunaishukuru serikali kupitia mfuko wa barabara ilifanywa ukarabati wa haraka haraka na ikarahisisha mienendo ya safari, magari ya abiria na watu binafsi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa kupitia kule. Lakini sasa hivi hali kama tunavyoiona kidogo inaridhisha, maji yameshatoka na barabara. Nitamke kwamba kamati ya usalama ya wilaya imejiridhisha na leo tunaifungua rasmi, lakini tahadhari tulizozitoa wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani waendelee kuwepo kuziongoza gari kupita vizuri.
Bi Hamida amewaomba wananchi kuwa waangalifu wakati wakitumia barabara hiyo haswa nyakati za usiku na kuagiza viongozi wa sekta ya afya ya wilaya hiyo kupiga dawa kwa maeneo yaliyokauka maji ili kuondosha maradhi mengine yasijitokeze.
Waendeshaji wa magari na vyombo vingine vya barabarani wanatakiwa kuwa na tahadhari hali ya juu, kwa sababu kama tunavyoona pembezoni huko maji yapo na yanaweza akaleta ajali. Lakini huku pia njia imelika pembeni, imelika, inahitaji kujazwa. Kwa hiyo haya tutashirikiana na wenzetu wanaoshughulikia ujenzi na uhifadhi wa barabara waje waiangalie sasa, pamoja na kwamba walikuja wakati iko kwenye maji na ile kamati ambayo serikali iliiunda. Sasa hivi wanao uwezo wa kuja tena kufanya tathmini kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa halmashauri ili kuona tuna kitu gani tunaweza kufanya. Lakini barabara kilivyo inaonekana inapitika, lakini kitaalamu watakuja kuendelea kufanya tathmini. Tunajua umuhimu wa hii barabara na ndio maana kamati ya usalama ya wilaya leo imeamua kuifungua, lakini kwa tahadhari.
Nao baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo Mbwana Juma Haji na Hamisi Faki wameshukuru uongozi huo kwa kuifungua barabara hiyo, kwani ilikuwa inawapa usumbufu mkubwa wa kuzunguka kwa masafa marefu na kuwataka watumiaji wengine kufuata miongozo iliyotolewa na serikali juu ya matumizi sahihi ya barabara hiyo.
Kwa kweli nashukuru sana kwa barabara yetu kufunguliwa ya mkoa wetu wa wilaya. Kwa kipindi ambapo ilifungwa kidogo ilikuwa tunapata usumbufu na zunguruka masafa marefu, lakini sasa hizi alhamdulillah tunashukuru kwa hili, na panapohitajika ukarabati basi ufanyike ili tuweze kufanya shughuli yetu bila usumbufu. Wito wangu kwamba tunapoona barabara imefungwa basi tusiwabishi, tufuate taratibu ya serikali. Baadaye itapofunguliwa kama hivi basi tutafanya shughuli yetu kama kawaida.
Tulikuwa tunapata tabu kwa sababu ya njia, tulikuwa tunataka kwenda zetu Kidimni tu hapo tupite kwa Kiboje huko tuzunguka tuje Kidimni na hali shortcut tu. Kwa hiyo tumefurahika kwa njia kufunguliwa. Naomba serikali tufanye utaratibu hapa kidogo ile kutujengea mazingira mazuri.
Namala Suleiman, ZCTV Habari.